Kwa nini ninafunga? Allah Subhanahu wa Ta'ala alipotwambia mmefaradhishwa kufunga kama walivyofaradhishwa kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin, amma ba'd. Tunaendelea na vikao vya sasa, tunaingia kwenye kikao cha 24 ambacho siku yetu tutazungukia kunako baadhi ya aya ndani ya Qur'ani tukufu, na aya hizo zikizungukia kunako masala ya sifati za watu wa peponi, sifa za watu wa peponi. Tunapotazama katika suratu Ali Imran aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kuanzia 133 hadi 135, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lilmuttaqin alladhina yunfiqun fi as-sarra'i wad-dharra'i wal-kadhimina al-ghayza wal-'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. Hizi aya ndizo ambazo tunazozungukia kwanza kwenye msafara wa kwanza. Wasari'u ila maghfirati min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lilmuttaqin. Harakieni kwenye msamaha wake Allah, harakieni kwenye msamaha wa Mola wenu, na kadhalika muharakie kwenye pepo ambayo upana wake ni sawa na mbingu na ardhi. Pepo hiyo imeandaliwa wamchayo Allah, ambao hutoa wanapokuwa na wasaa, yani wanapokuwa katika fursa, wanapopata upana zaidi, hali inapowaruhusu wao wanatoa, na kadhalika wakiwa kwenye dhiki hivyo hivyo wanatoa. Kadhalika walkadhimina alghaidh, pia ni watu wenye kuziziwia hasira zao. Walafina ani nnas, na pia ni wasamehevu kwa watu, ni wenye kuwatoa msamaha wao zaidi mbele ya watu wanaowakosea. Wallahu yuhibbu almuhsinin, na Allah subhanahu wa ta'ala huwapenda wafanyao wema. Walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum, na ni ambao pindi wanapofanya uovu, wanapofanya makosa, wakadhulumu nafsi zao au wakadhulumu nafsi zao, dhakarullaha, basi wao wanamkumbuka Allah, ni kumtaja Allah. Fastaghfaru lidhunubihim, wakaombea msamaha madhambi yao. Waman yaghfiru dhunuba illa Allah, nani anayesamehe madhambi isipokuwa Allah? Hakuna anayesamehe madhambi. Walam yasirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, na wala hawadumu kwa yale waliyoyafanya na ilhali wao wanajua. Aya hizi ambazo ni aya tatu Zimetutajia sifa za watu wa peponi. Sifa ya kwanza, almuttaqin, ni wenye Allah. Pale Allah aliposema uiddat lilmuttaqin, pepo imeandaliwa wanaomcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili la taqwa tumekwisha lizungumza katika vikao vilivyotangulia, hakuna haja ya kurudia tena kulichambua. Sifa yao ya pili, watu wa peponi wanatoa wanapopata wasaa, kadhalika wanapokuwa kwenye dhiki wao hutoa. Allah aliposema alladhina yunfiquna fi sarrai wadh-dharra, watu wa peponi utaona ni wenye kutoa. Wakiwa na hali ngumu wao wanatoa, wakiwa na hali nzuri wao wanatoa. Bi maana wao ni wenye kutoa, tu wenye kutoa. Hizo ni katika sifa za watu wa peponi. Wala hawanunguniki, hawahuzuniki, wanaona kwamba wanahomba, wanaingia kwenye hasara. La, wao wanatoa, wanajua kwamba vile nini wanainunua pepo, maana yake wao wako wanaitafuta janna. Sifa yao ya tatu ni wenye kuziziwia hasira zao, walkadhimina alghaidh, ni wenye kuziziwia hasira zao, hawafanyi chuki, hawalipizi mabaya, wao ni wenye kuzimiliki hasira zao. Sifa ya nne ya watu wa peponi, walafina aninnas, ni wasamehevu kwa watu, ni wenye kutoa msamaha. Wakikosewa wao wanatoa msamaha, wakiudhiwa wao wanatoa msamaha. Wallahu yuhibbul muhsinin, Allah subhanahu wa ta'ala anapenda wenye kutenda wema, kama jinsi Allah alivyosema tena, faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah, yule anayetoa msamaha na akatengeneza vizuri malipo yake ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Suratu Shura aya 40. Sifa ya tano ya watu wa peponi, walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru llaha fastaghfaru lidhunubihim, ni wale ambao wanapofanya makosa au wanapozidhulumu nafsi zao kwa kuto kuitenda haki miongoni mwa haki za Allah subhanahu wa ta'ala, au wakaanguka kwenye madhambi makubwa makubwa, wao wanafika wanamkumbuka Allah kwamba Allah yupo, Allah ataniadhibu siku ya Kiyama. Anakuwa mwepesi wa kuharakia kwenda kuomba msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa kisha jua kwamba hakuna anayetoa msamaha kinyume na Allah. Na ndio maana Allah akasema waman yaghfiru dhunuba ila Allah, nani anayetoa msamaha isipokuwa Allah? Hakuna. Kwa hiyo watu wa peponi asili yao ni wenye kuharakia kufanya tauba. Sifa yao ya sita au sifa ya sita ya watu wa peponi, walam yusiru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, hawadumu, hawaendelei kwenye madhambi na ilhali wamekwisha jua kwamba hili ni dhambi, kisha mkutane kuwa wanaendelea kwenye dhambi. La, yeye akitubia ametubia, hatorudi tena kulifanya hilo kosa, hilo dhambi hatorudia tena kulifanya. Hizo ni sifa sita miongoni mwa sifa za watu wa peponi. Sifa sita miongoni mwa sifa za watu wa peponi. Allah subhanahu wa ta'ala akituafikisha katika kikao kingine tutakuja kuendelesha sifa zingine miongoni mwa sifa za watu wa peponi. Hadha wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.